Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu ya 4 ya mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu, na leo tunatazama mwanadamu Yesu Kristo sehemu ya 4. Ile hali ya Yesu kufanyika mwili akaishi kwetu, tunaita mwanadamu Yesu Kristo sehemu ya 4, na sababu kuu ya kwa nini fanyika mwili akawa mwanadamu. Katika sehemu iliyopita tuliona kuwa Yesu alijifananisha na mwanadamu pale msalabani. Hakujifananisha na sisi katika ile miaka 3.5 aliyokuwa akizunguka katika viunga vya Israeli, wala ubatizo wake wa Yordani haukuwa kwa ajili yetu. Yesu alijifananisha na mwanadamu msalabani kwa kufanyika dhambi kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hapo unaona alifanyika dhambi msalabani. Tuliona kuwa kitendo cha kufanyika dhambi kilileta kifo cha kiroho ambacho kilisababisha atengane na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 46, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Matokeo ya kifo cha kiroho yalipelekea kifo cha kimwili. Yesu mwili wake uliuliwa na akazikwa na Yusufu wa Arimathaya kaburini, ambapo tuliona kuwa mateso katika mwili ni kwa ajili yetu. Miili yetu imelipwa. Hatupaswi kuendelea kuishi katika udhaifu kwa sababu Kristo alichukua udhaifu wetu katika mwili wake. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24, maandiko yanasema, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Ambapo pia tuliona katika Agano la Kale kuwa walikuwa na sadaka ya wanyama kama vivuli vya sadaka ya Kristo, ambao walikuwa na mbuzi wawili, mmoja kama sadaka ya dhambi ambaye alichinjwa na damu yake kwenda kunyunyizwa kwenye kiti cha rehema, na mwingine aliachwa hai, waliweka dhambi zao juu yake na kumpeleka mbali pasipo na watu, mbuzi wa Azazeli ambaye aliwakilisha kifo cha kiroho. Yesu msalabani alikufa kama mtenda dhambi kwa sababu alikuwa anakufa katika sehemu yetu. Hakufa kama shujaa, bali alikufa kama mhalifu au mwenye dhambi. Tuendelee tulipoishia, tuone Yesu amekufa msalabani na mwili wake umezikwa kaburini. Je, roho yake ilienda wapi? Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 21 hadi 22, maandiko anasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Hapa unaona mbuzi wa Azazeli aliwakilisha kifo cha kiroho. Yesu alikuwa kabeba dhambi za ulimwengu mzima. Alikufa kwa kutenda dhambi kwa sababu alikufa kama mtenda dhambi, kwa sababu msamaha wa dhambi ni mauti. Mtu aliyekufa katika dhambi sehemu yake ni kuzimu, na Yesu alikufa katika sehemu yetu, hivyo alikuwa ni lazima aende kuzimu kwa niaba ya kwetu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 8 hadi wa 12, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye isimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala Hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanyika mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Katika hilo andiko, maeneo yaliyokolezwa ni sadaka ambayo Yesu alitoa, yaani nafsi yake au roho yake. Biblia inaposema damu ya Yesu haimaanishi kimiminika, yaani yale maji mekundu yaliyokuwa mwilini mwa Yesu. Damu ya Yesu ni uhai au roho wa Yesu. Alimwaga nafsi yake na siyo yale majimaji mekundu. Mwili wa Kristo pamoja na majimaji mekundu ulizikwa kaburini, lakini mateso halisi ya Kristo yalikuwa kuzimu, ambako deni la dhambi lililipwa. Kuzimu ndiko kuliko kuwa sehemu yetu mimi na wewe, lakini Kristo akachukua nafasi yetu, akaenda yeye ili sisi tusiende tena. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 40, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana usiku katika moyo wa nchi. Siku tatu kuzimu, mchana na usiku, alilipa deni la dhambi zetu. Haya ndiyo mateso ya Kristo. Mateso aliyopata kabla ya kufa kwake ni mateso ambayo mwanadamu yeyote yule anaweza kustahimili, na katika kipindi chake wengi walikufa kama kifo chake. Walipigwa mijeledi, walibebeshwa msalaba, walitundikwa msalabani, waligongomewa msumari. Lakini kuna haya mateso halisi ya kuzimu, hakuna mwanadamu aliyewahi kwenda na kuyashinda zaidi ya mwanadamu Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 23 hadi 31. Hapo unaona maandiko yanaanza kusema mtu huyu, yani Yesu, mtu huyu ikimaanisha ni mwanadamu. Mtu huyu yani Yesu alipotolewa kwa shauri la Mungu alikusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mkono wa watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa kuwa moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenivujisha njia zako, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, alikuja kwa kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Kwa hiyo Yesu alienda kuzimu ndani ya zile siku tatu. Hakwenda kama Mungu, bali alienda kama mhalifu. Alienda zinakokaa roho za watu wafu waliokufa pasipo kuamini. Ukisoma kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Tukio la Yona lilikuwa linaelezea kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo kwa njia ya ishara ambayo Yesu alizungumza katika Mathayo 12 na mstari wa 40. Ukisoma Zaburi ya 116 mstari wa 3, maandiko yanasema, kamba za mauti zilinifunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 2 mstari wa 19-21, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili na katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Mambo ya kuzingatia. Yesu alienda kuzimu kama mtenda dhambi. Katika macho ya Mungu ni mwanadamu ndiye aliyekuwa kuzimu. Damu ya Yesu sio maji mekundu yaliyokuwa katika mwili wake. Maji mekundu ni sehemu ya mwili pia. Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zetu ni roho yake ambayo ilienda kuzimu kwa siku tatu mchana na usiku. Yesu alikuwa kuzimu kama mwanadamu mtenda dhambi na sio kama Mungu. Yesu alienda kuzimu peke yake maana alikuwa ametengana na Mungu. Maswali ya kujiuliza: alifufukaje ikiwa alikuwa kuzimu kama mwanadamu na alienda peke yake pasipo Roho Mtakatifu? Je, Yesu alifufuka kama mwanadamu? Nini kilitokea kwenye mwili wake? Usikose sehemu inayofuata katika mfululizo huu. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala wa kanisa la Grace and Truth International Church, Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam. Mpigie Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247 na Mungu akubariki. Tukutane sehemu ya 5 ya somo hili.